Naam, nikukaribishe sana mtazamaji wa News Update Media. Leo niko na Ogopa. Tuleja koyomba Kisukuma henaha ukole olenigwe haha ukole kaya ule hale ule komile mo wewe naleja koyomba luno Nsukuma mwichane alitanwa Ogopa. Yani atole bagesha kwanza Watanzania tubatogilwe eno mtodegeleke Eshisukuma shise mkoshelelo shitabagi shida msanangu bakoyomba kageko toleo sana ubise ikitanoka News Update Abasukuma bange mkelelwa ulotoyomba mkiswahili. Hii ni News Update Media. Kwa Waswahili nadhani mtaelewa, lakini kwa Wasukuma News Update news. Ehe, ikitanugwa kine kwanza.
Nduhu mhayo.
Ule mpanga?
Niko mzima kabisa.
Uko vizuri?
Nali ndamu gete.
Hivi ulikuwa ushawahi kupanda basi la kutoka mkoa wa Geita kwenda sehemu nyingine tofauti na safari ya Dar?
Nali natali.
Wala utali Geita?
Yaani hiyo ni mara yangu ya kwanza kabisa.
Ekabi kinehe kwanza aho wawela giki hale hayo uje Dar kwanza, uje Dar ikabi kinehe kwanza henaho?
Kwa kweli kwangu ilikuwa ni furaha kubwa sana kufika Dar es Salaam. Kufika kuchinghwani alila hanhale sana.
Tukigwa kwe ng'hani ng'hwani kwa ng'wawiza giti uleje babula hayo uko noko ukigwa kinaho washika lwe ng'hwani giki washika saa ngapi kwanza?
Hii, toshika tukaja wa ndege.
Kumbe ulienda kwa ndege? Ulipanda ndege kampuni gani kwanza, hilo aina la ndege au ndege lilikuwa la namna gani? Kwanza kwenye akili yako ulikuwa unajua ndege ni nini kwanza? Ukiambiwa ndege ndoko hana ndege ya geke na geke au waibona yale kine?
Kwanza mimi nilikuwa nafikiria kwamba labda ndege ni kitu tu cha kawaida. Nilipokuja kuliona lindege, babe.
Ogopa.
Hatari. Ogopa.
Aho wingila mndege abantu bale batalo kukushanga. Kwani wale wazwala kinehe kwanza? Ulikuwa umevaaje siku hiyo?
Lushiku lo kwibakila indege nali nazwala tu kawaida. Kikawaida waida tu. Ngo nalikingira mundege. Nakagulagula tumienda, ninunua tunguo, nikaingia sasa.
Mule kwenye ndege watu wanaongeaga na Kiingereza, ndugu abiria, sijui vitu gani vitu gani. Weelewa kwa kwanza?
Ina maana waliongea Kiingereza, alafu baadaye wakaanza kuongea Kiswahili kwenye Na Kizungu mwaibo mix mix.
Kizungu molo.
Ina maana tukelelwe Kiswahili ne bocha ku Kiingereza, ndio wakatupoteza kabisa Kiingereza.
Aho washike Dar, Dar ukaona kinehe kwanza, ulipaonaje Dar kwa mara ya kwanza?
Dar ni pazuri. Dar ni pazuri, ila kuna joto la hatari.
Yale kwe feni. Shibakayomba goko to feni. Nalo koi pepeana lo karatasi.
Yaani hadi feni ukifanya hivi ni moto. Labda yale ya ukutani, yale ya kubandika hivi. Yale ya kubandika, yale mamitambo ya ukutani yale. Yale ya kubonyeza na vuu, yale ndo afadhali kuliko ifeni. Ifeni ya bizagolo ya pepea moto.
Ogopa.
Ni hatari.
Tuwelagile ule Dar kuno ukapandika na marafiki abapya. Ukayomba ke Dar kule utwa ng'hwani twawiza no tukima twa kunoko.
Dar es Salaam nilikuwa naona matemu, lakini sasa sija kuongea nao matemu, hapo ndo ilikuwa shida kidogo, ukutokana na ubizo wanaye nabo.
Wale bize no. Ulikuwa bize sana.
Amashauri yo biza kaja ngo kaitambatia.
Unatamani tena kurudi Dar? Kwa nini?
Na nalitamani hangi kushoka. Sababu Dar es Salaam nimeenda kukutana na watu ambao nilikuwa na ndoto ya kukutana nao, tumeonana nao tukapiga story. Yaani kwa kweli nalitamani, ila kwa ajili ya wadau.
Tangu umetoka Dar usharudi Geita tayari au bado?
Nirudi tena, nikarudi tena Mwanza.
Geita ndugu zako ulivyofika wakaanza kuuliza stori za Dar, sasa ulikuwa unawaambiaje? Kwanza ulikuwa yani walikusubiri kwa namna gani ulivyofika? Kwanza ulianza kuwasimulia hasa nini ulichokutana nacho Dar?
Hii, cha kwanza mapokezi yalikuwa makubwa tofauti sana. Niliposhuka tu hivi, watu mabodaboda, "Hey, hatari Ogopa." Ile hatari Ogopa ishazidisha zaidi. Yaani bize hatari Ogopa yazidia zaidi na mapokezi kabisa matale.
Akachomna ng'ombe.
Bisage na jambo lya kawaida. Inkomere jene jitakalikaga umalutala.
Ogopa.
Ni hatari.
Nalekushukuru sana ndugu wangu.
Danganye.